Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa kwenye mukaddima wa tafsir ya suratu Quraish, liilafi Quraishin ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kwenye silsila ya maelezo ya sura hii, baada ya kujua kalima ilaf, kujua Quraish, rihla, ashita, as-saif, albayt, makusudio ya vyote hivi vilivyotajwa katika hii sura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa huwarudisha Makureishi kwenda kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa neema mbili kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha hawa Makureishi. Kwenye neno la Mungu, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Lakini kwanza hii at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, tukasema kwanza tuzungumze kuhusu hii al-amnu ilokusudiwa katika hii sura, na amni hasa kwenye nadharia ya Uislamu wetu. Tuligusa katika khutba tukasema tutafanya ufafanuzi zaidi kwa sababu yote yamekusanywa na sura ambayo tunaitafsiri. Kwanza, al-amnu ni usalama na amani. Mwenyezi Mungu aliposema alladhi at'amahum min ju'in, alowalisha wao kutokamana na njaa, wa amanahum, akawapa amani wao kutokamana na hofu, akawapa amani wao kutokamana na hofu. Kuwapa amani kina nani? Makureish. Amani kwenye mfumo wa Uislamu wetu. Kwanza kuangalia tahiyatul Islam. Tahiyatul Islam ni maamkuzi ya Kiislamu. Tahiyatul Islam ni usalama na amani. Angalia Muislamu anapokutana na Muislamu mwenzake, maamkuzi yake ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ama assalamu alaikum. Na mwenye kuamkuliwa kwa assalamu alaikum naye anajibishaje? Wa alaikumus salam. Ukiambiwa tafsiri assalamu alaikum, amani iwe juu yenu na rehma za Mungu na amani, au sivyo? Na mwenye kujibisha naye ajibishaje? Wa alaikumus salam, na amani iwe juu yenu. Kwa hivyo ina maana hili la amani ni maombi pia kwetu sisi, huwa twaombeana.
Kwa hivyo ina maana hii ni moja katika ibada kwetu sisi, hii ni ibada mafumu, kwetu sisi ni ibada. Maana kila tukipambana twatakiana amani, amani iwe juu yako, amani iwe juu yako. Kwa hivyo kwetu sisi ni ibada, na nitathibitisha kwa nususi kwamba hilo kwetu ni ibada. Isitoshe Waislamu watukufu, baada ya kuwa ni ibada, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jina lake ni Assalam. Jina la Mwenyezi Mungu, moja katika majina ya Mwenyezi Mungu ni Assalam. Fassalam huwa Allahu azza wa jalla wa huwa ismun min asma'ihi. Na hii Assalam ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu huitwa Assalam? Lisalamatihi minan naqsi wal aibi wal fanai, kwa kule kusalimika kwake Mungu na upungufu na aibu na kuisha. Mungu haishi. Waqila, kumesemwa maanahu, maana yake hii assalam, annahu, ni kuwa yeye Mwenyezi Mungu salima mimma yalhaqu lghaira min afatin wal fanai, amesalimika na yale ambayo huwapata wengine kutokamana na maafa na kuisha. Wa annahu albaqi daimu, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kubaki na ni mwenye kudumu. Tafna alkhalqu, viumbe wataisha, wala yafna, lakini yeye haishi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni mweza. Yani kumesemwa na baadhi ya wanavyoni hivi. Kwa hivyo itakuwa assalam ni jina la Mwenyezi Mungu, amani. Kwenye assalam angalia pia kukapasuka na alislam. Sikiliza vizuri sana. Kwanza assalamu ni maamkuzi. Kwa hivyo kuamkuana kwetu twatakiana amani. Kwa hivyo kwetu hilo litakuwa ni ibada. Mwenyezi Mungu alotupa sharia ya kuombeana amani, yeye jina lake ni Assalam. Dini aloichagua kuwapa wenye kuombeana amani akaita Alislam. Wenye kuombeana amani ni muslimun. Kwa hivyo yote ni mambo yamepasuka hapo kwa hapo yenye tafsiri moja. Kwa hivyo ina maana hili kwetu ni asili na hili kwetu ni ibada. Kwetu hili la kuombeana amani na kutakiana amani ni jambo ambalo ni ibada. Sikiliza al-Islamu. Aba Bakr Muhammad bin Bashar asema yuqalu fulanu muslimun liannahu mustaslimun li amrillah, husemwa fulani muislamu kwa sababu amejisalimisha kwa amri ya Mungu, kwa maana amesalim amri kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, wanavyoona watuambia lidhalika kana almuslimu akhan lilmuslim, ndipo ikawa muislamu ndugu ya nani? Kwani muislamu ikawa ndugu ya muislamu? Kwa sababu mwenye amani lazima afikiane na mwenzake mwenye amani. Sasa ndugu yako muislamu, kwa sababu nyote wawili mwafikiana kwenye hilo jina, falmuslimu akhul muslim. Angalia kisha ufafanuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ana upana wa maana kwenye dogo alilolisema. Aliposema kwenye hadithi, la yadhlimuhu, handhulumu yeye, wala yuslimuhu, wala hamsalimishi. Hebu angalia wewe Muislamu, ukimdhulumu Muislamu mwenzako, tayari kitu kinachoitwa amani ushakiondosha. Hawezi kuwa na utulivu na amani ulodhulumu. Ndipo ukaona siku zote kuna uadui, kwa sababu alojenga uadui kwa mwenzake asema kwamba kwa alinidhulumu ule una haki yangu. Mafumu?
Wala yuslimuhu, wala hansalimishi Muislamu, hansaliti Muislamu, kwa sababu ukiwansaliti na ukansalimisha Muislamu kwa adui, tayari itakuwa amani imeondoka. Kwa sababu mimi nikijua wewe umenisaliti, wewe kwangu ni adui yangu, na maadamu kumesimama kitu adui, uadui ukisimama huwa umeondosha utulivu. Alia umbali wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo kisha akasema hivi, walmuslimu, na Muislamu, man salima almuslimuna, ni yule ambaye Waislamu wamesalimika, min lisanihi wa yadihi, kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Sasa Muislamu mwenzako akisalimika na ulimi wako, utulivu utapatikana, amani itapatikana. Hujanitukana mimi nawe takuwa na matatizo gani? Hujanipiga wewe, mimi nawe takuwa na matatizo gani? Maana maneno ya Mtume alivyopana. Sasa ukinitukana tayari ushajenga utovu wa amani. Sasa mimi takuwa sina amani na wewe. Ukinipiga ndio kabisa takuwa sina amani na wewe. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sema Muislamu ni yule ambao Waislamu amesalimika na ulimi wake na mkono wake. Ndipo hili la amani kwetu kuwa ni ibada. Hebu Waislamu sikilizeni vizuri sana. Tukalazimika sisi kila mwezi maombi ya mwanzo wa mwezi iwe ni maombi ya amani. Ni ibada, si ibada? Alaysa kadhalik? Ni ibada. Amani kwetu si maombi ya mosimo. Amani kwetu ni maombi ya siku zote, kwa sababu ikiwa tutaitia katika mfumo wa ibada, faduau mukhul ibada, dua ni bongo la ibada. Sasa wewe huwezi kusema sisi kuomba kufanya maombi mpaka tuene hali zimeelekea kuwa sivyo, kama kwamba hukuutukua kwamba kuwa mfumo huo ni mfumo wa lako la ibada. Lakini sisi kwetu twachukua maombi ya amani kwetu ni mfumo wa ibada. Wadalilu ala dhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mafunzo yake, kila mwandamo wa mwezi, mwandamo wa mwezi si kesho kuingia kwenye tarehe 1 ya mwezi mwingine. Ukiisha mwandamo mwingine sema ni hivyo hivyo mpaka jua litoke magharibi lianguke mashariki. Mwezi ukiandama, ukiuona, ibada yako husimama kwa ibada gani? Unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mara ngapi? Mara tatu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Kisha Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, ewe Mungu udhihirishe ule mwezi kwetu kwa amani, bil amni, kwa amani, wal aman. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, ewe Mungu udhihirishe kwetu kwa amani na imani. Isitoshe, wasalamati wal islam, na salama na Uislamu. Isitoshe, watawfiqu lima tuhibbu wa tarda, na kutuwafikia kwa unalolipenda na unaloridhika. Ina maana huu mwezi umeandama siku za mwezi wote, iwe huu mwezi umetudhihirikia sisi kwa amani na imani na salama na Uislamu na taufiki yako kwa ulipendalo na unaloridhika. Kuomba amani kwetu sisi maombi ya ibada masi ibada. Mafuhumu ya ikhwata al-iman? Tayyib. Ndipo katika hadithi ikaja hivi, thalathatun kulluhum dhaminu ala Allah, mambo matatu yote ndhamana kwa Mungu. Mambo matatu yote ndhamana kwa Mungu. Kwenye mambo matatu hayo, kwa tutakalolitolea dalili, akasema ahaduhum man yadkhulu baitahu bisalamin, ni yule mwenye kuingia nyumbani kwake kwa amani. Matatu yote ni dhamana kwa Mungu. Moja likatajwa, ndipo pahala pa kutolea dalili, yule ambaye ataingia nyumbani kwake kwa amani.
Ibnul Athir asema arada an yalzima baitahu, amekusudia ajilazimishe na nyumba yake, twaliban lisalamati min alfitani wa raghbatan fil uzlati, kwa kutaka usalama wa kutokamana na fitna na raghba katika kule kujitenga, yani apate salama, kwa sababu ukijitenga kuwa mbali mbali na nyumba yako, amani hakuna. Mafumu fitna ambazo zapatikana katika majumba, nishati kupatikane utulivu, ndio hizo fitna zipotee. Ndio alivyokusudia Ibn Athir katika kuitafsiri hii hadithi. Waislamu watukufu, angalia Muislamu kwa jina linalolenga utulivu, salama na amani. Uislamu ukasimama kwenye maana hayo, ikawa ndio jina la dini. Mungu wetu ni Assalam. Sasa kwenye matendo tutakayoyatenda hapa duniani, kesho yaumul qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiandaa nyumba akaiita samahu bidaris salam. Ona, kaijenga nyumba akaitaje Darus Salam. Fi qauli llahi tabaraka wa taala, lahum darus salami inda rabbihim, wana wao nyumba ya amani mbele ya Mola wao mlezi. Wa huwa waliyuhum, na yeye Mwenyezi Mungu kipenzi chao, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Maona maneno haya? Sasa amani, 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 amani mpaka ukajengewa nyumba, Mwenyezi Mungu akaita Darus Salam. Fi qauli llahi lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, Al-An'am 127. Isitoshi, kwenye amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaamrisha hawa wapenda amani kwa mfumo wa dini yao, kisha akawajengea nyumba ya amani, kisha amri ya Mungu itakayotoka kuambia hawa, Mwenyezi Mungu atawaambia hivi, Qaf 34, udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud, ingieni kwa salama na amani, hii ndiyo siku ya nyinyi kukaa milele hapa. Pia amri ikatoka kwa amani itokao kwake Mungu assalam. Isitoshe 46 Suratul Hijr, Mwenyezi Mungu akasema udkhuluha bisalamin aminin. Maona maneno hayo? Udkhuluha bisalamin aminin wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin. Ngapi? 46 Suratul Hijr. Mungu atoa amri kuambia udkhuluha bisalamin aminin, ingieni hii nyumba ya amani kwa salama, hali ya kuwa na amani. Wanazana ma fi sudurihim min ghil, tukatoa yaliyomo kwenye nyoyo zao kutokamana na ghil, chuki. Kwa nini? Kwa sababu haistahiki nyumba ya amani kuingia watu wenye vifua vya chuki. Kwa nini? Kwa sababu chuki ni kitu cha kuondosha amani. Angalia, mwenye chuki na mwenzake hupatikana utulivu kati ya watu hao? Ona maneno ya Qur'an haya, haipatikani utulivu. Kwa nini? Chuki zile, ghil, hasad, qalaq nafsiyan, zile zote ndizo zinazoondosha utulivu wa mtu kwa mtu. Sasa kwa kweli ni Darus Salam, na watakaoingia lazima wawe watu wa amani. Mwenyezi Mungu akasema wanazana ma fi sudurihim min ghil, tukaondosha yaliyomo nyoyoni mwao kutokamana na ghil. Ikhwana, wakawa ni ndugu tu, ala sururin mutaqabilin, juu ya viti wakiwa wameelekeana, wamekaa juu ya viti wameelekeana, ni ndugu. Vipi ni ndugu? Kutoka duniani ilikuwa almuslimu akhul muslim, Kutoka duniani ilikuwa almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhum ba'dha. Kutoka duniani walikuwa ni mfano waliopiga Mtume, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sairu aljasad bisahar walhuma. Mafhum? Kutoka hapa duniani wao walikuwa ni ndugu. Sasa na kesho katika Darus Salam Mwenyezi Mungu asema tukaondosha ghil katika nyoyo zao, wakawa ni ndugu, wakawa wamekaa kwenye viti wameelekeana. Na sisi katika dua zetu tunaomba siku zote, Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usifanye katika nyoyo zetu kuwa na chuki na wale walioamini. Sasa kwenye Darus Salam pia kutaondoshwa kwenye vifua ghil, kwa sababu ghil ndiyo mivukuto na misingi ya kutopatikana utulivu na salama na amani. Sasa kilima cha al-amnu hasa ni nini? Fi qauli llahi wa amanahum min khawf. Wanavyoni wanatutafsiria kilima hiki cha al-amnu, ikhwat al-iman, kimetokamana na fi'li ya amina, amnan, amanatan, amanan, amanan wa imnan wa amanatan, katika tasrifi ya Waarabu au lugha ya Kiarabu, na yote yamesimama kwenye itmaanna walam yakhaf, ametulia hana hofu. Kwa sababu ukiwa na hofu huwa huna amani. Wasemaje hapo? Huna amani. Na maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno tafsiri. Hofu kwenye moyo wako huwa imeondosha utulivu wa moyo. Hofu ikiondoka huwa imeleta roho kuwa na utulivu, haina babaiko. Sasa vilma hivi kwenye kusurufika kwake vimesimama kwenye maana itmaanna wala yakhaf, ametulia wala hana hofu. Kwa hivyo fahuwa aminun wa aminun wa aminun. Na ukisema amina albaladu, mji umeaminika, umepata amani, itakuwa itmaanna fihi ahluhu, ni watu wa ule mji wamepata utulivu. Kule kupata utulivu watu wa mji ndio huambiwa wamepata amani. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa khalili wake Ibrahim alifanya maombi, na maombi aliyoyafanya Ibrahim, alifanya maombi kuombea mji wa Maka, fi qauli llahi ta'ala, rabbi ja'al hadha albalada amina, ewe Mola mlezi ufanye mji huu kuwa ni wenye amani, uwe na amani. Kwa maana gani? Ay yaishu ahluhu fi amnin, watu wake waishi kwa amani, wa fi tumaninatin wa yusrin, na kwa utulivu na wepesi. Alifanya maombi haya ni Ibrahim. Ibrahim alipofanya maombi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyajibu maombi haya, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, hakika tuliifanya nyumba hii, akikusudia Alkaaba, ndipo kwenye mwelekeo maregeo ya watu kwenda, wa amna, na ni pahala pa amani. Akajibiwa Ibrahim. Kisha Mwenyezi Mungu akaleta sifa za mwenye kuingia hapo Alkaaba, wa man dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia Alkaaba atakuwa ni mtu wa amani, atapata amani kabisa. Kwa hivyo mafhumul amni, wanavyoni wetu wa tafsiri wanasema hivi, huwa shuurul fardi, ni mtu kuhisi, mtu mmoja kuhisi, awil jamaati, ama jamaa, kundi kuhisi, bitumaninati, kuhisi utulivu. Mmoja akiwa na utulivu na kundi likipata utulivu, hiyo ndio huitwa amani. Kwa hivyo amani Ni utulivu wa roho wa mmoja ama ni utulivu wa jumuiya ya watu ama kundi la watu. Isitoshe, wa ishaatu thiqati wal mahabbati bainahum, na kueneza uaminifu na mapenzi baina yao. Ndiyo amani. Amani ni kueneza uaminifu, kila mtu amwamini mwenzake. Sasa ikiwa wewe huniamini, mimi sikuamini, amani iko wapi? Mafumu? Hivi vitabu vyetu vya Kiislamu vinavyozungumza hivyo, wewe huaminiani na mwenzako, itakuwa hakuna amani. Kwa hivyo ukikosekana uaminifu hutoweka amani. Walmahabbati bainahum, na mapenzi baina yao. Hatupendani, amani itakuwa hakuna. Mapenzi yakipatikana ndiyo kupatikana amani. Biadami khiyanati alafradi li ba'dihim alba'd, kwa kukosekana khiana ya watu au watoto baadhi yao kwa baadhi, watu wakawa hawafanyiani khiana. Hakuna kitu khiana. Wewe humukhini mwenzako, mwenzako hakukhini wewe. Ni ukweli tu na kuaminiana, basi hapo utulivu utapatikana. Walqadau ala alfasadi, na kumaliza ufisadi. Umeona, amani ni kumaliza ufisadi. Sasa pahala ambapo pana ufisadi, amani iko? Haya ni maneno yako katika vitabu vyetu vya Kiislamu, alaysa kadhalik? Mashallah. Walqadau ala alfasadi, na kumaliza ufisadi. Pahala hakuna ufisadi, utulivu na amani itapatikana. Pahala ikiwa ni ufisadi tu, mumetoesha utulivu na amani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ule ufisadi. Isitoshe, biizalati kulli ma yuhaddidu istiqrarahum wa aishahum, pia maneno wanavyoona, kwa kuondosha kila ambalo ni tisho la utulivu wao na maisha yao. Wa talbiyatu mutatallabatihim aljasadiyati wanafsiya, na kuitikia matakwa yao watu ya kimiili na kinafsi. Watu kuna mambo wanayataka, watu kuna mahitaji wanayataka. Sasa ukiitikia mahitaji yao umeleta utulivu, hukuitikia mahitaji yao utulivu ndio hapo hupotea. Lidhamani qudratihim ala alistimrari fi lhayati bisalamin wa amani, kwa kudhamini uwezo wao wa kuendelea katika maisha ya salama na maisha ya amani. Vitabu vyetu vya dini. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema haya. Asemaje Mtume? Man asbaha minkum aminan fi sarbihi, yoyote mwenye kupambazukiwa katika nyinyi akiwa na amani katika jamaa zake. Wewe umetoka nyumbani kwako enda zako kazini, ukaata mambo shwari, amani. Isitoshe, angalia, umeata nyumba amani. Muafa fi jasadihi, akawa mwili wako na afya yake, ameafiwa kwa mwili wake, mwili wake uko sawasawa. Indahu qutu yaumihi, akawa ana chakula cha siku yake. Ile siku yake mwili wake safi, si mgonjwa, hakuna vurugo nyumbani kwake, hakuchecha na bibi yake, hakuna tahfash na ahli yake, ana chakula cha kuikidhi ile siku yake. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fakaannama hizat lahu dunya, mtu huyu kama alokusanyiwa dunia yote. Mashallah. Yani wewe upambazukiwe afya yako sawa, upambazukiwe nyumba yako amani, hakuna vita. Kisha upambazukiwe umetoka umeata kitu cha chakula ya hiyo siku tu. Mtume asema mtu huyu kama alokusanyiwa dunia yote. Jamani, ni imani tu, imani tu na kuamini na ikhlas, na wewe kutegemea kwamba Arrazzaqu huwa Allahu tabaraka wa taala. Mimi nkutoka tu kwenda kutafuta sababu. Sasa siku yako ukipambazukiwa na matatu hayo, sio wewe nkana ambao hii dunia umeimiliki. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa utulivu. Angalia maneno ya Mtume SAW sallam. Hebu niambie, ukitoka usubuhi umenyanyurana na mke wako, mumetupiana maneno kama karacha vile, kisha ukashika ndia, nenda zangu kazini, huyo ukatoka kazini, umeata joto nyumbani, ndivyo sivyo? Kisha kule wewe uko kazini, Aweza nafsi yako ikatulia ukapata utulivu. Ukipata utulivu sasa ikaunadhikiza roho, kumbuka, angalia mimi nimetoka nimemkorofisha bibie nini, ushaona tayari sasa kule kukosa utulivu kwako kazini si amani, huna raha. Haya, ulipotoka umetoka kwa mahasira, na pengine pesa ulizotaka kumwachia bibie ukatoka nazo kwa hasira, na wafanya kazi mbali, pengine magongo ndani huko ama sehemu za miritini huko, ushajipangia hina ulia kwenda na kurudi, na hiki ilikuwa kukiacha nyumbani, hukuacha kwa sababu ya fitna. Haya, tayari itakuwa ndhiki sasa, angalia mmefanyaje mimi watoto sasa watakuwa msumbua mama, wataka chakula. Umeona, hakuna amani nyumbani, hakuna amani. Kukifikia saa 6 mtoto hajui kukosa, mtoto hakuna kitu anajua kukosa. Naam, uhuru ni wao, wao wajua kupata tu. Ndipo ukaona baba usiku lazima ahakikishe kwamba kwa usubuhi nimelaza bluu, au sivyo? Baada hiyo bluu ni ya breki tu, nimelaza kama njero, lugha kimatatu hiyo, au sio? Hiyo ni ya kustay, ndivyo sivyo? Baba kama usiku hakulala na hizo, huwa pia hana amani, au sio? Umeona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipewa Jami'ul Kalim. Haya, ikifikia saa 6 mtoto ataka kula tu, hata ukatumia falsafa gani, hata kwa wewe profesa wataka kutumia lugha ya kumtuliza mtoto ili awe na imani ya kwamba sikupata cha kupika, abadan mtoto hataki kujua, au sivyo jambo? Ndipo kuona mtoto huwa baba hajaamka, yeye ashavaa uniform, tena mtoto tu maskini, mtoto mdogo tu, kisha ataenda kumwamsha baba. Akaenda kumwamsha baba, anamwambia ba, nipe bluu yangu. Umeona maneno haya? Nipe bluu yangu. Baba akiinuka hapa, angalia yangu yangu, maana ajua kwamba kwa kila siku mimi nikitoka na shilingi 20 ama 50, hiyo ni yangu. Sasa wewe utakapokwenda kuitafuta hiyo nshaurio, mimi nitaka alaysa kadhalik. Sasa wewe hukuwata yote hayo, kutapatikana amani? Sasa itakuwa watoto hongerani yote hayo. Angalia, subhanallah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo kisha wanavyoona wakatuambia hivi, ikiwa hili la amn ni neema kubwa, angalia makhatiru ghiyabi al-amni, hatari ya kukosekana amani, hatari ya kukosekana amani. Ila pahala pakikosekana amani, hatari yake ni kulingamana na Uislamu wetu. Tumefahamiana sana. Uislamu wetu unatuambia kwenye hatari ya kukosekana amani, na hapa ndugu zanguni, tuko kwenye neno la Mungu, wa amanahum min khauf, na akawapa wao amani kutokamana na hofu, kwa sababu hofu ikimtawala mtu humuondoshea amani, huwa hana amani, huwa iliyotawala ni hofu. La yastati'u nnasu listiqrara fi maishatihim, amani ikikosekana watu hawawezi kupata utulivu katika maisha yao. Mkweli, huwezi kuwa na utulivu wa maisha kukikosekana amani. Wewe hisabu nchi zote duniani ambazo kuna mapigano ndani yake, uko utulivu wa maisha? Hakuna utulivu wa maisha. Kivyo vyote itakavyokuwa na vita vyovyote vitakavyokuwa, kwa sababu zozote zitakavyokuwa, lakini usema vita tu kwa jina la maana vita, bila kuangalia sababu, iwe sababu yoyote ya vita hapo pahala, kitu utulivu unafanya nini? Unakosekana. Tayib. Mbili, wanavyoona wakasema ya ummul ittirabatul amniya, migongano na michefuko ya kukosekana amani huenea, kwa sababu kila mmoja huchukua advantage yake. Nina uadui na fulani, imitamfanyia hu fulani uadui, kisha kisumbikizo itakuwa nini? Mfujo lililotokea. Umeona maneno? Tavunda duka la fulani, alovunda duka hawezi kujulikana, Msemo mkubwa utakaotokea utatokea kwamba kuwa lilivundwa kwa sababu ya fujo. Umeona? Istirabati, michefuko. Wala yastati'u alfardu, na hawezi mtu mmoja an yash'ura bil amni wassalama, kuhisi amani na salama, ala nafsihi, kwa nafsi yake. Mtu ye mwenyewe huwa mbabaiko, kutoka nyumbani waje kutekeleza ibada ya Mungu pia ana babaiko. Wa ahlihi, na watu wake nyumbani. Hata umetoka waja msikitini, wasema pengine hapa takuwa sijamaliza kuswali, kule kumevamiwa na ni wasichana tu na mama tu. Wa ahibatihi, na vipenzi vyake, wa malihi, na mali yake. Haya nao ya tafsiri Waislamu chini akilini maneno ya vitabu vyetu vya Kiislamu. Kisha sema hatari ya kukosekana amani, tatawaqafu ba'dhu madhahir alibada, husimama baadhi ya maonyesho ya ibada. Madhari ya ibada huenda akasimama, allati tahtaju ila tawaffuri al-amni al-qawmi duna ilhaqin bihim ay dharar, ambayo yahitajia kuwa na watu wawe na utulivu na amani nyingi bila ya kuwakutanisha watu kupambana na dhara lolote, kwa sababu michefuko ikitokea waweza hata usiweze kuja msikitini kuswali. Hivi sasa sisi huswali, tunataka tushukuruni Mungu siku zote. Mimi halo nalisema na nilisema nikiwa kifua changu keupe, hata sina wasiwasi. Kwa nini? Tuingia misikitini twaswali, twahutubu, twaswali Ijumaa. Wafalestina waweza kuingia misikitini kuswali kwa raha kama mnavyoswali nyinyi? Wasiria waweza kuingia misikitini kuswali kwa raha kama mnavyoswali nyinyi? Hawawezi. Pengine wako katika swala, nyumba jirani hiyo imevukuliwa kwa kombora. Mafahamu? Uko katika sijida ikawa vichwa hutingishika kwa kusujudu. Nyinyi hapa sisi uswali nini? Yote hii ni katika neema ya Mwenyezi Mungu ipaswao wachu kushukuru. Na iko siku moja niliwaambia kwenye mimbari yetu na mimbari zote zilizoko katika nchi hii ya Kenya, watu panda mimbari huzungumza wanavyojihisi. Sheikh, unatoa hisia zako utakavyo kulingamana na mfumo wa Qur'ani yako. Umeshika karatasi unapasua na kurarua tu, alaysa kadhalik? Na washuka ukenda zako ukarudi ukahutubu tena ukarudi hutuba, ambao hizi hutuba ninavyoambia, chini akilini vijana, hii hutuba ninazozitoa mimi hapa lao nitaitoa haram ya Maka, Saudi Arabia, Makkatul Mukarrama, tasahauliwa ndani. Ni neema si neema? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ndio Qur'ani inavyosema. Hutuba zetu haziingii kwenye idara husika ya kuchunguzwa utanena nini utanena nini, huletwa intelligence kukusikiza utakavyonena tu, ndivyo sivyo? Utakavyonena. Na siku hizi ndio kabisa mafumo, lakini huambiwi ipeleke khutba kwa idara husika iangaliwe, kisha ndio uletwe watu, utanena kama vile ulivyopanga ama utakwepa. Ambao kuna nchi hupandi khutba mpaka itoke pahala pahusika. Zote hizi ni katika neema za Mungu zifaazo Waislamu wetu kushukuru. Hatari ya kughibu amani, vitabu vyetu vinasema tantashiru ljaraimu bikathra, maovu huenea kwa wingi sana, maovu huenea kwa wingi sana. Mithlu lqatli, mfano wa uuaji, kumauaji, Mwetamuua mwenzako bure kwa chuki zako. Waliqtisabi wa ghairiha, na unyakuaji na mengineyo. Masala amani ikiondoka, unyakuaji wa hiyo. Hivi sasa kwetu nchi yetu wizi ulioko Allahul musta'an, au sivyo? Wizi ulioko hani mambo ambayo hafichiki, ndio Uislamu. Uchori na ujambazi ulioko Allahul musta'an, hailipate na msukumo wa fujo na michefuko, au sivyo? Manake kuna watu ibada yao na maisha yao nguvu za watu tu. Nyinyi muona ile Ramadhani Watu tele marikiti pale, kwenda ni hivi msongano msongano. Wafikiri wote wale kununua biashara? Kuna kikosi special ambacho kiko kazini, vende kupa tena, wakikupacho kwambia kwamba kwa chwatoka chonda kutarazak na maneno venda kutarazak. Sasa ni hivyo na wao huenda marikiti mpaka mwisho kule, kisha akirudi tena mpaka huku mpaka sampuli wizi tena. Sasa na michefuko watu ingia kwenye hiko kivuli, sasa ionekane kwamba kwa mfujo. Hakuna kheri fujo. Usisikie hawa watu kama vile nilivyosema hapa katika mimbar juzi, utasikia baadhi ya Waislamu hapa hapa kwetu, hapa hapa kwetu sema hapana bwana, mambo hayawezi kuja mpaka iende ngangari bwana. Wajua ngangari uliza kwa maeneo yalotokea ngangari na mambo namna alivyokuwa, wewe huyapata vituko. Shukuru Mungu. Kwa hivyo usiombe kusema kwamba hapana mambo hayaendi mpaka vita, mpaka vita. Vita vilimfanya mtu antukue mwanapaka mwate mwana mwanawe wa kunyonyesha, ili elewa, mwanawe wa kunyonyesha akamwacha kwenye mlezi, sisi huita mlezi, amemfungia leso, amemweka hapo. Vifaru vaingia kwenye mji, milipuko milipuko, jamaa ukimbia. Paka wake wa mazoea akanshika akamfunga kwenye leso hapa, mbio. Fikra yake amekimbia na mtoto wake. Wamekwenda kupanda kwenye mlima, huangalia kijiji namna kinavolipuliwa, shekhe, hugeuza leso achitaka kunyonyesha mwana, akingeuza nani mpaka hiyo fanya matezo, achitampacha nchu achinshujaa, achina hapana, hapa mambo kutengea mpaka kupambana ngangari ngangari. Na kukipambana nakwambia utakimbia zako na za kuazima za watu. Ombeni Mungu ya kwamba sisi tunataka utulivu, na tukisema hivyo hatusemi kuwa hofu. Waislamu hawana hofu, hatuna hofu sisi, hatuna hofu kabisa. Sisi twamhofu Allah, na kwenye kumhofu Allah tunamwambia Mwenyezi Mungu usitushushie lenye hofu. Ndio ibada yetu, hofu yetu iko pale pale, twamhofu nani? Na kwenye ibada yetu tumwambia ewe Mwenyezi Mungu ambao sisi tuna hofu na wewe, twakuomba usitushushie lenye hofu. Huwa ni uoga kusema hivyo? Wachana na hawa watu ati vita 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 vina kheri. Vita vina kheri. Hii ndiyo maghaibu makhatiru ghiyabi al-amni, hatari yake ni hivyo. Kisha kwambia tasudu lfurqa, tofauti ndiyo huwa nyingi sana. Mafahamu mikatano. Waangalia hivi sasa jamanini, tuneneni ile haki. Angalia hivi kulivyo tu, mvachu hukachana kwa jambo ambalo si la kukachana, au si? Maana mkesho kutwa watu watapiga kura, kila mtu tampa ule antakaye mtakaye. Tumefahamiana sawa sawa? Bora uwe na vipimo tu, kipimo cha kuwa huyu ni ncheguaye kivipimo, au si? Lakini ikimalizika, si watu watapeana mikono, si mchezo tu umepita, au si? Huwa hakuna masala ya chuki, hakuna masala ya bugdha, hakuna masala ya kutozungumza, hakuna masala ya kutozikana kana mabajuni. Umesema ndizo siasa zao, siasa zao ndo kutozikana, kuchechwa nini, ndio balaa zao. Maskini ya Mungu, nasalullah salam. Ni ugonjwa hai sasa litokee na mivutano, yundu, fujo. Kuna watu kwenye maisha yao hawayashika keshi 10,000, keshi 1003 hawayadhishika wao kwenye nia yao, na kwamba kwa likitokea vurundu hili pengine mwanadamu naye hizo tafanyaje, tazishika. Sasa nkivovote, kwa kutumia mabavu, kwa kutumia kisu, kwa kutumia nini. Kwa hivyo shekhe, sisi tuna hofu ya Allah tabaraka wa taala, Na tunamuomba Mola wetu ambaye tunamhofu asituletee la hofu, atuletee la roho zetu kuwa makini na amani na utulivu wa kuweza kufanya mambo mengi. Ndipo Ibrahim akaiombea Maka, akasema rabbi ja'al hadha albalada amina, fastajaba Allahu du'aahu wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna. Ona amani iliyoko kwa kiasi ambacho kama ingekuwa utulivu hakuna, hata kungesafiriwa watu kwenda kuhiji, huwezi kuhiji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibada ya aina yoyote inataka utulivu wa roho ili kiini cha khushui wa ile ibada unaomfanyia mwenye kuabudiwa ipatikane. Sasa kitu kinachoitwa khushui hakuna kwa sababu wa babaiko. Hata hiyo ibada utakoifanya utakuifanya kisampuli gani? Ibada hazitaki unyenyekevu na khushui, ndugu zanguni katika imani. Ibada inataka khushui na unyenyekevu ili zile ibada zipate mwelekeo, na ukifanya ile ibada uifanye kwa njia inavyotakiwa. Sasa kuna babaiko we angalia haji, wakati mmoja kulitokea babaiko tu, huyo migongano ikapatikana, kukafizana kwenye leta haruki. Mimi wakati huo nilikuweko haji, kuona zile mbio na balaa, hakuna utulivu, kila mmoja tayari ishakutoa kwenye dira ya nini, ya ibada. Nini? Ni kuondoka kitu kinachoitwa tumanina, kitu kinachoitwa utulivu. Ndipo hii Maka ikaombewa, na ilipoombewa Mungu akaitakabali dua yake. Angalia pahala pa utulivu, mamilioni ya watu kwenda wakahiji, ikitokea hutokea rabsha, huondoka utulivu, kisha huingia katika dira yake, kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atuambia waman dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia hapo huwa na amani. Na hatuwezi kusema kwamba ukiingia hapo utakosa amani, itakuwa tumelivunda la Mungu. Kwa hivyo mwenye kuingia hapo amani atafanyaje? Ataipata. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatolea hikaya maneno ya Makureshi walivyokuwa wakimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimwambiaje? Waqalu, na wakasema. Hii ni aya ya 57 katika Suratul Qasas. Waqalu, Makureshi walisema kumwambia nani? Walisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innattabi'il huda ma'aka. Angalia maneno hapo. Iwapo sisi tutafuata uongofu pamoja na wewe. Innattabi'il huda ma'aka, iwapo tutafuata uongofu pamoja na wewe, yani huu uongofu ulokuja nayo wewe, sisi tukifuata pamoja na wewe, nutakhatafu min ardhina, basi tutakuwa tukinyakuliwa kutoka kwenye ardhi yetu hii. Sikiliza jawabu. Kwa maana tukifuata uongofu sisi tutatolewa hata katika hii miji ya Kiarabu, au Waarabu watatupiga sisi vita. Makureshi hapo Mtume. Mwenyezi Mungu akawajibu akawaambia, awalam numakkin lahum haraman amina, je, hatukuwapa makao, hatukuwapa wao makao matakatifu penye amani? Hatukuwapa wao makao matakatifu penye amani. Ina maana hayo mnaoyasema munadai tu, lakini nyinyi pahala munapokaa munakaa haraman amina. Hii haraman amina ni makao matakatifu yenye amani. Isitoshe, yujba ilaihi thamaratu kulli shay, yanakotiwa yanakovutiwa hapo matunda ya kila aina, yanapovutiwa hapo matunda ya kila aina. Pia ni ombi lililotakabaliwa na Mungu kumtakabalia Ibrahim. Mwenyezi Mungu alipotolea kaya kwenye maombi yake baada ya kusema rabbi ja'al hadha albalada aminan warzuqhum min athamarat, waruzuku wao katika matunda. Hivi sasa utanaambia Saudi Arabia kwenye miji yake yote, ukija kwenye Maka na Madina usemeje kuhusu matunda? Wewe ukienda kuzunguka kuambia nionyesheni tunda la kwetu Kenya, Ukenda ukapelekwa pahala alipopangwa matunda ya Kenya, utasema mmedhulumika. Mimi tunda langu zuri namna hii huja kulila hapa, silili kwetu. Kwetu nyinyi, kwenu nyinyi matunda yenu ni yale aloliwa na pwepwe, au sivyo? Yashaoza oza yasha nini, ukenda ukawahi wewe mwenyewe kwenye muembe ni hayo. Lakini yale classic huchukuliwa kwa udhu, kwa lugha ya kwetu huchukuliwa kwa udhu, kama igi lisianguke, manake lile ihembe likikushopoka takuwa Mwarabu hajakula kwa uzuri. Sasa ulichukua hivi, ukenda ukaliosha, kisha ukachukua kitambaa safi ukalifuta vizuri, kisha ukapanga kwa adabu na taadhima, ikasafirishwa kwa ndege special, yapelekwa Saudi Arabia, yapelekwa Makkatul Mukarrama, ili isimame yale maombi ya Ibrahim na Mungu kuntakabalia kwamba kuwa ni kweli matunda ya kila aina ya kila upande mazuri mazuri yako huku, wewe huyatefuta kwenu huyapati. Sasa Mwenyezi Mungu hapa akamwambia, nyinyi mwasema mkimfuata mtume mutanyakuliwa ama mutashambuliwa na Waarabu. Hatukuwa makinisha, hatukuwapa wao makao matakatifu yenye amani yanakuvutiwa matunda ya kila kitu, rizqan min indina, tena ikiwa nruzuku itoka kwetu. Hao maneno ya Mungu. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui, wengi wao hawajui. Sasa maombi yalitakabaliwa, utulivu ulivyo. Na ni kweli ndugu zanguni katika imani, waulizeni waloshuhudia hayo maeneo kwa kukaa sana, au waloshuhudia kwa kwenda kutekeleza faradhi tu za haji. Hebu waseme ukweli, watawaambia ukikisikiwa adhana, adhana ikiadhiniwa huna ruhusa kuendesha biashara. Hebu waulizeni jamaa, kisha wanene kweli. Ehe, wale wafanyi biashara ya maduka ya kihakika ya dhahabu ya kihakika, utamkuta mtu toka tu, akitoka usindika tu mlango wake, aenda zake kuswali. Na baada ya kuswali sio kwamba kuwa na ghamu na hamu ya kwamba kuhuswali hana khushui, kenda takudirika kuupee kuingia msikitini kuswali, ukaenda ukute kuupee ni ukiva Kenya. Tumefahamiana? Hapa hasi ya kufichika, au si hivi? Nkweli hapo duka lako hama duka jirani ha kuadhiniwa kimesema kwamba kwa hakuna wasiwasi, amani ya Mungu, utoke usindike, sindika, uangalie jinsi utakavyofukarishwa. Hava mvachu maiti, hava mwehu. Utoke sema uenda kuswali, kisha ukete chuvuche na jirani, sema kwamba hakuna wasiwasi, duka mmeliata wazi, ukenda utalikuta wazi kihakika. Lakini angalia penye amani na maombi jinsi alivyosibu. Wallahi billahi tallahi, na Mungu ni shahidi kwa ninasema, miduka ya dhahabu Sheikh. Hivi waweza ukaingia, pengine ni mgeni uenda kutafuta wewe watu, ukaambiwa haraka toka, watu wako kwenye swala. Ukionekana hapo utashikwa kipindi cha swala uko dukani, hushikwi kwa kutuhumiwa umeingia kujepeka hapo. Tumeelewana? Hebu niambie, mtu mpaka alieti duka la mamilioni, sio mchezo, si duka la njugu na ubuyu na muhogo na zindoro. Hata ukijepewa utatalia tu siku ya kwanza, siku ya pili utakwenda kungoya hata pacha nyingine zindoro. Masala ya madhahabu alisi kadhalika, lakini yote ni kwa sababu ya utulivu na amani. Pahala pakiwa na utulivu na amani, basi mambo yote hutulia. Kwa hivyo ni maombi yalitakabaliwa na ndio Qurani yetu, walakinna aktharahum la ya'lamun. Sasa kisha Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Ankabut, sikiza, asema awalam yarau, je, hawaoni anna ja'alna haraman amina, kuwa sisi tumefanya hii haram, mji msikiti wa haram au haram ya Maka, aminan, ni yenye amani, wayutakhatafu nnasu min haulihim, ambapo watu wakinyakuliwa pambizoni mwake, watu pambizoni mwa miji mingine huwa wakinyakuliwa nyakuliwa. Na ni kweli Na kabla ya hapo ilikuwa mtu safari ya kwenda zake haji, safari zilikuwa hazijakuwa na usahali kama namna zilivyo. Basi ilikuwa barabarani wako jamaa wale wanaojulikana kama quta'u tariq, wenye kukata wale vijijambazi vya kuotea watu mabarabarani, mahujaji wakipokonywa vitu vyote na pengine wakikosa maisha yao. Hivi sasa jamani, kwa nini watu wasimshukuru Mungu Sheikh? Mtu toko ndo kuhiji ni mfungo mosi, akitoka kwenye Ramadhani ndio kukaaganwa, watu wakalizanwa, na ilikuwa hapo kwa stahiki watu ulia walikuwa wakilia kikweli, kwa kuwa mtu amwaga mbabake enda haji hajui kwamba kuwa kurudi na kurudi yani ni kadari ya Mungu, na hata sasa kurudi na kutorudi ni kadari ya Mungu. Lakini kwenye kipindi hiko kulikuwa kwajulikana barabara zilikuwa hazina utulivu. Sasa mtu alikuwa akimwaga mwenzake, mwaga ulia tena kuonana majalio. Hivi sasa kulia unanankulia tu ni ada, ni ushobo tu wetu ile na starehe yetu. Manake Waislamu nao kana Wahindi kwa kulia. Pendano kulia. Kitu kidogo mimi na Wahindi. Tumefahamiana? Jamani. Tumefahamiana? Mtu ndo haji, ndo hija, kuhiji, kuwa na tabasum naye, nacheka naye inshallah, wende iwe hajjan mabruran wa sa'yan wa tijaratan la tabur. Wende utuombe na sisi. Leo nakuaga wewe, kesho ukirudi kisha wewe uniage mimi, ndio nini? Sasa ushikana kishindo ulia ulia kunani fali hizo? Dhilio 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 maiti, mambo maiti hao. Tumefahamiana sana eh? Ala kulli hal. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim. Sikiliza Mwenyezi Mungu, afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Je, batili ndio wanaamini, neema za Mungu wanakufuru? Neema za Mungu alizokusudia katika 67 Suratul Ankabut ni neema za Mungu ya utulivu aliyowapa. Sasa hii neema mtu atakayeshukuru. Wewe ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa utulivu wa roho, utulivu wa makao, utulivu wa nchi, utulivu wa mji, utulivu wa mtaa, utulivu wa watu, utulivu wa familia, utaka upige sijda tena umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa hii aya. Aya inatueleza sisi watu wakipata utulivu, wakipata amani, watakawashukuru sana. Sasa wasipige mifali na maneno ya kasirani na ukorofi wa kutopatikana utulivu na amani. Si maneno mazuri, si maneno ya Kiislamu, si maneno ya Uislamu. Muislamu mwenyewe ni mtu wa amani, na amani kwa Muislamu kwake dini na ibada. Ndipo tukawa huomba kila mwisho wa mwezi, kila mwezi ukiandama tukasema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda. Iweje iwe maombi wa hilo alilolilenga Mtume kwa kulitaja ikiwa si mukhul ibada? Kwa hivyo kwetu hilo ni ibada. Kwa hivyo sisitoke ndimi za kutopatikana utulivu na salama na amani. Qur'ani yetu inatuelezea. Lidhalika, kwa sababu hiyo Waislamu, sikia wanavyoona sema, kwa sababu hiyo tu tahaddathat suratu Quraish, imezungumza suratu Quraish liilafi Quraish an ni'amillahi aljalila ala ahli Makkah, imezungumza neema za Mungu tukufu kwa watu wa Maka. Angalieni, imezungumza suratu Quraish neema za Mungu tukufu kwa watu wa Maka. Sikiliza, neema gani? Haithu kanat lahum rihlatani, kwa namna ambao watu wa Maka, Makureshi wa Maka walikuwa na misafara miwili au walikuwa na safari mbili. Rihlatun fi shitai ila al-Yaman, safari ya kwanza ya kusi kuelekea Yemen, wa rihlatun fi saifi ila Sham, na safari nyingine ya kaskazi kuelekea Syria, Sham. Safari mbili hizi. Min ajli tijarati, kwa sababu ya biashara. Sikiza hizo neema alizitaja Mungu kwa sababu ya biashara. Waqad akrama Allahu ta'ala Quraishan, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatukuza Makureishi Linicmataini adhimataini min ni'amihi lkathira, kwa neema mbili kubwa sana katika neema zake nyingi. Katika neema zake nyingi Mwenyezi Mungu alivyowaneemesha hawa Makureshi watu wa Maka, lakini amewaneemesha kwa neema mbili kwenye jumla ya neema nyingi. Ipi na ipi? Huma, neema zenyewe, sikiliza, ni'matul amni wal istiqrari, neema ya amani na utulivu. Vitabu vya tafsiri, neema ya amani na utulivu kwenye jumla ya neema nyingi walizoneemeshwa, lakini zikavuliwa neema mbili kubwa sana walizoneemeshwa hawa, na neema ni neema ya amani na utulivu. Neematul ghina wal yasar, neema ya utajiri na neema ya wepesi. Wewe utapata wepesi ikiwa huna ikiwa una babaiko la roho. Utapata kutuma ujitajirishe ikiwa roho ziko kwenye taharuki. Kwa hiyo hizi ni neema kubwa sana zinazomfanya mwanadamu awe makini sana kupanga kila jambo lake kwa umakinifu. Mafumu? Tayib. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, kwa kuwa hizi ni neema mbili kubwa katika neema nyingi, aneemeshwaye na Mungu hufaa kusimama msimamo gani? Wa kumshukuru Mungu kwa kule kuneemeshwa kwake, ndivyo sivyo? Je, na kumshukuru Mungu kwa alivyokuneemesha kwa kusema nashukuru, alhamdulillah, asante sana, hiyo katika jumla ya kushukuru, lakini haitoshi. Waambiwa ni kuitendea ile neema na kuitumikia ile neema na kuzidi kufanya. Kuzidi kufanya kumbe ndiko kushukuru, kwa sababu Mungu kaneemesha Mtume Muhammad, na katika miongoni ya kuneemesha kwake alimpa Kauthar, inna atainakal. Angalia alipompa neema ya Kauthar, na ni kheri nyingi kwenye kushukuru kwake Mtume, Mungu akamwamrisha shukuru hivi, fasalli lirabbika, swalie Mola wako mlezi na uchinje. Ina maana kushukuru nkuzidi kutenda. Inna shaniaka huwa al-abtar. Kisha angalia, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Kisha Mtume akisimama visimamo vya usiku mpaka miguu ikifura na kupasuka pasuka. Watu kumbe, ya Rasulullah, kwa nini wajitabisha hivi na Mungu amekusamehe madhambi yaliyochangulia na yatakayokuja? Sema sifai kuvanja wa shukurani. Mbona alisema sifai kuvanja wa shukurani? Kule kwenye kutenda kwake ilikuwa ndiko kushukuru kwake. Je, na watu wa Maka Mwenyezi Mungu si amewaneemesha kwa neema nyingi? Kwenye jumla ya neema ni hizi mbili, al-amnu wal-istiqrar. Kwa hivyo watakiwa washukuru. Kushukuru kwao ikaja amri, falyabudu rabba hadha, na wamwabudu Mola mlezi wa nyumba hii. Mola mlezi wa nyumba hii alofanya lipi kwao ambao ni neema ya kukumbukiwa? Alladhi at'amahum, ambaye amewapa chakula wao kutokamana na njaa, wakiwa na njaa. Mkweli, hebu someni tarehe za Waarabu nyuma kabla ya hivi kulivyo, walikuwaje huko nyuma? Walikuwa walivyokuwa, na tarehe yajieleza. Watu wa kutengeneza na kusukasuka vikapu kikwetu na vichanga na teo, ikawa ndio namna ya maisha yao. Na wenye kuona ushuhudia kina Alisingi, watu wa Lamu, silikuwa ikija isichukicha mabomu yale mijahazi ya Kiemeni yale yakija Lamu, ikija kufanya nini? Kununua mikoko, biashara zao. Alhamdulillah, ona maneno, wameendelea, Mwenyezi Mungu kisha akawafungulia. Baada ya kuwafungulia utulivu ukapatikana. Ule utulivu uliopatikana ndio uliowafanya na kuwaletea utajiri mkubwa sana. Ni nchi gani hivi sasa katika nchi ya Kiarabu illa nadhira wanadiru kalmadum, kama wanavyosema wanavyoni usul, ambao si nchi ya kujitosha na nchi ya kujitegemea. Bora tu iwe ina utulivu. Ukiniambia Syria, Syria sasa hakuna utulivu.
Lakini Syria ilikuwa Syria, Sheikh. Mafumu? Ukinambia Libya, Libya ilikuwa ni Libya kwa sababu ilikuwa kwenye utulivu. Ehe, ilipokosekana utulivu mpaka kiongozi wao kuuliwa kinyamanyama, angalia, watakumbuka maisha, utulivu waliokuwa nao hawaupachi maisha kwa sababu wa kupereketwa na watu wa magharibi, wa kupereketwa na Mayahudi. Kisha wao wamekaa kando, hula raha. Waislamu huku ndio wanaotindana na kumwagiana damu, na bado hawajatia akili. Tumefahamiana? Lakini kabla ya hapo alikuwa istiqra. Wewe uambiwe ya kwamba ni mwananchi, mwananchi uambiwe kwamba kuwa hulipi bili ya maji, ni mwananchi waambiwe hulipi bili ya stima hizi, na hizi sizo maangamivu kwetu, isichufie kwapi? Semeni kweli, mauti yetu sisi si hapo, mauti ni hapo na kwenye maji. Maji hulipiwa, kupacha huapacha, ngala nchi za Kiafrika kulipa hulipa, kupacha. Stima ndizo hizi. Ukiletewa orodha ya unaodaiwa, Allahu almusta'an, na hakuneneki lolote, ni hivyo hivyo, na kama si hivyo utalala giza, na giza hatutaki kulala, hukamuliwa tu kama ichuvi la nazi. Umefahamiana? Lakini ukisema kwamba kwa Libya walikuwa na utulivu wao, Syria walikuwa na utulivu wao, Iraq walikuwa na utulivu wao. Hebu niambie wewe waambie kwamba kwa ni mwananchi, uingie supermarket tu, utembee tu, kutembea kwako tu usinunue chochote, lakini ukitoka nje kuna ulazima amr kutoka kwa serikali, ni mwananchi wa pale, utoke na bonge la bofulo lile la kifamilia. Hebu niambie, hata kama sina chochote, siku zote sitakuwa kenda supermarket tu kaipatia hiyo bofulo, maisha takuwa huenda haende. Jamani, wachu huishi na wananchi wao kwa raha zao, lakini ni pale wakati utulivu na salama na amani imepatikana. Ilipokosekana Iraq hivi sasa amani, Syria imekosekana amani, Libya hapo imekosekana amani. Sasa hutamani walokuwa wakitembea kwa magari watoto kama hawa, hivi sasa upiga mguu hapa mpaka hutamani sasa ije tena. Na siku zote neema huwezi kuikumbuka ni neema mpaka ifanye ikuondokee. Neema huwezi kuikumbuka neema mpaka ikuondokee. Haya ni mifano naipiga sana kwa watoto wetu. Mamako na babako wewe unaweza kukumbuka kwamba kwa huu ni muhisani wangu, ndiye sababu ya mimi kuja duniani. Utakuwa ukimfanya ovyo, hujali hujali. Lakini siku ambapo umeiregesha jeneza hapa, ashachiliwa dua hapa, picha yote itakujilia, iwe nkilio cha maisha yako. Lakini walia na mamako uko mtangani, hukuweza kumhitimisha kwa wema. Neema siku zote kukumbukwa neema mpaka imuondokee mwenye kuneemeshwa. Sasa amani ibarikieni kwa kuwa neema katika neema za Mungu. Pahala pakiondoka amani, mutaumalifu hamupati moja. Msiseme kwamba kwa Waislamu twajua mashujaa, lakini ushujaa si ushujaa wa mabarabarani na ushujaa wa mabarazani, kusema kwa hapana hapana bwana, mpaka iwe hivi, mpaka uwe nani, mpaka iwe hivi, una nini kweli wewe mpaka iwe hivi? Umejiandaa kivipi wewe mpaka uchangaze kuwe hivi? La kubwa litakiwalo, ombeni utulivu na salama na amani, kwa sababu ndio dini yetu na ndio miongozo yetu. Mafumu ya ikhwatal iman. Sasa sikiliza hapa, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, akawapa amani wao kutokamana na hofu. Na hii hofu tutaeleza kwa ufafanuzi wiki itakayokuja. Nisikilize Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi asemaje kwenye hii aya, akasema amarahumullahu an ya'budu rabba hadha albayt, Mwenyezi Mungu amewaamrisha wao wamwabudu Mungu Mola mlezi wa nyumba hii. Kwa nini? Shukran lahu ala hadhihi neema, kwa ajili ya kumshukuru yeye juu ya neema hii. Neema gani? Kulikuwa hakuna utulivu, sasa Mungu akawapa utulivu kwenye miji. Vitabu vya tafsiri. Kisha kumalizia temko hili la amn, amani kwenye Qur'ani tukufu limepatikana sehemu mbili ambapo pamefuatana kwenye hiyo sehemu. Kwenye neno la Mwenyezi Mungu Suratul An'am 81 na 82, Kalitaja temko hili mara mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye kundi potofu, kundi potofu, twamalizia, kundi lisilokuwa na msingi na msimamo na kundi la msimamo. Ukitaka sema Waislamu na vasivyokuwa Waislamu, makundi mangapi? Yani tuipate maana hii aya, Waislamu na vasivyokuwa Waislamu. Mafumu? Kabla ya hapo, wewe Muislamu, mfano mbuzi akawekwa kulia, nguruwe akawekwa kushoto, wewe ukawekwa kati, kisha ukapewa kisu, ukaambiwa tinda kilicho halali ambacho kimeafikiana na wewe ambacho nchako. Tantindana ha? Nguruwe utantinda mbuzi, ndiye wako, sio ndiye halali yako. Kundi la Waislamu kulia, kundi la makafiri kushoto, au Muislamu hukulia, Muislamu kushoto, kafiri kushoto, wewe ukawekwa kati, ukaambiwa geuza kitwa chako, nsalimie, mpe mkono ndugu yako alo wako. Tampa mkono nani? Tampa mkono nani? Tumefahamiana? Sasa siku zote makundi ni mawili. Siku zote makundi ni mangapi? Kwa mujibu wa Qur'an, Hizbullahi wa hizbu shaitan. Hizbullahi humul muflihun wa hizbu shaitan humul khasirun. Kundi la Mungu ndilo lenye kufaulu na kundi la shetani ndilo lenye kufeli. Sasa kwenye makundi mawili hayo lazima wewe kilugha kisahali hapa uwe utachagua kundi litakalo. Hizbullah, hizbu shaitan, kundi la Mungu na kundi la shetani. Na lazima kundi moja liwe ndilo kundi la sawa, na Muislamu siku zote hutaka asimame msimamo wa sawa. Sasa angalia hapa, amani imetajwa mara mbili kwenye aya moja, kwenye makundi mawili. Wewe shika ni kundi la sawa na kundi lisilokuwa la sawa. Suala lilokuja hii kwenye makundi mawili hayo, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun, kundi la Waislamu na kundi lisilokuwa la Waislamu, mtu Muislamu na mtu asiyokuwa Muislamu. Kati ya makundi mawili hayo, lipi ambalo ndilo litakuwa la uhakika linalostahiki utulivu na amani kati ya makundi mawili? Ha? Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lipi kundi ambalo litakuwa na amani? Bila shaka ni Waislamu, ndivyo sivyo? Kwa nini? Kwa sababu kufru yenyewe nkero moyoni. Ile kufru ni mvurugo, si utulivu wa roho, kwa sababu kufru ni tegemeo lisilokuwa la Mungu. Sasa maadamu ni tegemeo lisilokuwa na Mungu, huvi na utulivu fitrian. Waislamu, nikizungumza hivi zungumza fitri, au sivyo? Kwa sababu mwanadamu ana lile umbile lake la sawa la Uislamu wa zamani aliyopewa na Mungu. Kila mwanadamu, Mungu alipotoa swala alastu birabbikum, je, mimi si Mola wenu mlezi? Baada ya kuzitoa roho na kuzionyesha roho zote lisema bala. Kwa nini hii balaa nkukataa nkukubali? Nkukubali. Kwa hivyo kifitra kila mwanadamu atembea na umbile lake la zamani la kukubali. Waweza kupinga kitu, kupinga kiuinadi, lakini fitra yako ya kubali kwamba kuwa ni sawa. Billahi alaik, mafumu. Sasa ilivyo kifitri, wewe wajua kwamba kuwa Muislamu ndiye ndugu yangu fitrian, asiyekuwa Muislamu kiumbile na kiada na desturi si ndugu yangu. Alwalau walbarau, kuunga na kupenda kiibada, mimi ninastahiki ni muunge na kumpenda ndugu yangu, sistahiki ni muunge na kumpenda asiyekuwa ndugu yangu katika misingi alwala walbara. Hangalia katika masala Mungu akasema ayul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun, Lipi kati ya makundi mawili ambalo lina haki ya utulivu na amani? Ikiwa mwajua, ina maana sisi hatujui. Kisha Mwenyezi Mungu asema alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, wala wasitanganye wala wasivishe imani yao na shirki, kwa sababu shirki ni dhulma. Ulaika lahumul amn. Ikiwa mtu ameamini imani yake asitanganye na ushirikina, ndio amepata utulivu na amani, na wao ndio wenye kuongoka. Kwa hivyo ina maana ushirikina kwenye moyo wa mtu huwa hawezi kupata amani. Wallahi alazim, hata hivi sasa nawaambia, wallahi ni nasaha hapa dini yetu kwenye muhadhara wetu wa leo katika suratu Quraish, wa amanahum min hofu, yazungumza kuhusu nini? Amani. Sawa sawa. Angalia kiongozi yoyote mwenye kutaka kiongozi katika wote hao watakaopigiwa kura, billahi alaikum, alokwenda kwa ushirikina, alokwenda kufanya shirki, kitu kinachoitwa amni ataikosa, kwa mujibu wa nini? Wa Qur'ani yetu tukufu. Wewe kusema kwamba shindikizo langu la kutaka kukipata kiti mpaka nichangulize ushirikina, Mwenyezi Mungu asema waloamini kisha wasitanganye imani yao na shirki, hao ndio wenye utulivu na amani. Ina maana gani? Ina maana imani kisha mtanganyiko wa shirki na kufru, utulivu na amani utaikosa. Fadharuratul amn, kwenye dharura hii ya amani ndipo ukaona dualul alamia, dualul alamia tukimaliza zimeweka mikakati. Angalia katika dualul alamia kuna al-amnu dakhili. Kwa nini iweko amni dakhili katika kila taifa? Usalama wa ndani. Angalia hivi vitabu vyetu vya Kiislamu tu, wakaweka al-amnu dakhili, wakaweka al-amnu al-khariji, usalama wa nje, wakaweka amnu daula, usalama wa nchi yenyewe, wakaweka al-amnu al-am, usalama kwa wote, wakaweka al-amnu al-qaumi. Na zote hizi sherehe yote ni maalumati yako katika vitabu vyetu vya Kiislamu, wakisema kwamba kwa usalama wa ndani, kila nchi inahakikisha ndani ya nchi usalama barabara, usalama wa nje, mipaka yetu ya nchi usalama barabara, amnu daula, jihaz idari na wizara hususan ya ndani, na umuhimu wao, hawapati usingizi, wataka usalama na amani katika mji. Amnul am ni nashatat za serikali, nashat, uchangamfu, malengo ni utulivu, miji yote iwe utulivu. Amnul qaumi ni mtu asihisi dhulma yoyote wala kudhulumika kinamna yoyote. Zote ni vitengo vimepangwa kwenye dunia nzima, lengo linavutia watu waishi tu kwa utulivu na istiqrar na amani. Ndipo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa amanahum min khauf, na akawaaminisha wao kuwapa amani kutokamana na hofu. Waislamu watukufu, mtu kuomba dua kwetu ni ibada, na ukiona kwamba kuwa jambo limekuwa lenda zigzag na halina miangaza mwelekeo, tegemeo la kipekee mtu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana sana, na sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaomhofu kwa sababu hofu kwetu ni ibada. Tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lolote ambalo la hofu la kubabaisha umma na kubabaisha watu, asililete hilo la hofu, asililete hilo la hofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapomuomba ni ule ule utulivu wa dini yetu na utulivu wa amani yetu na utulivu wa mambo yetu ibaki pale pale, na lile ambalo ni la kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo alinyoshee kwetu sisi. Lile ambalo si la kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitenge mbali na sisi. Nasaha yangu wa mwisho, sisi Waislamu zaidi, kwanza umma wote kwa jumla, lakini Waislamu hasa, tuweni makini sana, tuweni makini sana. Sisi tusitumike kwamba kuwa ni ngazi ya watu wengine, wala tusitumike kwamba kuwa sisi ni chambo Kwa sababu watumi wao mara nyingi ni Muislamu na watumi wao mara nyingi vijana wa Kiislamu, kwa sababu hawajielewi. Elewa ndugu yako wewe ni Muislamu, Muislamu ni ndugu yako. Usindhuru ndugu yako Muislamu. Kitu chingine, usindhuru ndugu yako hata kama si Muislamu. Fatwa yangu mimi nasema hivyo, na ikiwa uko tayari naweza kupa nafasi. Tumefahamiana? Usindhuru hata asiyekuwa Muislamu. Si kila asiyekuwa Muislamu kwako ni adui yako tu. Waangalie adui ulioambiwa na Uislamu ni upi. Qurani imetugawanyia. Isiwe na jirani yako wewe si Muislamu, basi muko mbalimbali kivyama, muko mbalimbali kihii mambo ya intikhabat, basi ikawa sasa waanza kujenga chuki na waanza kutupatupa maneno kwa kumjulisha ya kwamba mimi na wewe mbalimbali. Hey, hayo si masala ya kwamba kwa hii ni Hizbullahi wala hii ni Hizbu Shaitan. Ni hizbeni, vyama viwili ambavyo hatusemi kwamba kwa kilahuma min hizbillah. Tumefahamiana? Kwa hivyo kuwa makini sana na mjirani wako, kuwa makini sana na ndugu yako Muislamu, kuwa makini sana na kila muhisani wako hata kama si Muislamu. Lengo litakiwalo ni kitu kinachoitwa usalama na utulivu. Usalama na utulivu ukipatikana, mambo yote yatakwenda sawa. Usalama ukitokea, ukitoweka, amani itakosekana na itakuwa ni vurugu tu. Akipenda Mwenyezi Mungu, wiki inayokuja tutazungumza hii al-khawf. Hii hofu hasa ni nini? Ili niwabainishie wazi kiqurani ya kwamba kuna mambo ukiyasema kama haya niliyosema leo haitwi ni hofu. Pengine wakatoka wale ambao waifanya mashujaa, ona hofu, ona hofu, hataki fujo. Hey, Uislamu hautaki fujo. Uislamu unataka amani. Kwa hivyo usiseme kwamba kwa ile lugha ile lugha ya hofu, lugha ya hofu. Wataka nini? Watakuleta tabu? Kuna kuleta tabu. Angalia mfumo wako wa Qur'ani unaozungumza, kisha kila ambalo la maslahi waambiwa ndilo lifanye, ndio dini yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.